Wachumba hawa wanaochumbiana na kuoana. Wanandoa wana mchezo wa kipumbavu siku hizi. Kabla hawajaoana wanaonjana kwanza. Huko duniani ukienda wanasema utanunuaje bidhaa ambayo hujaionja huko duniani. Sasa na kanisani nako inaanza kuwa ya kawaida. Wanaanza mapema. Wachungaji, ni kweli? Naomba niwaulize swali. Tangu zamani vijana wetu walipokuwa wanataka kuoana walikuwa wanapima kipimo chochote? Hakuna. Ilipokuja ya ukimwi tukaanza kupima nini? Na yenyewe tulikuwa tunahisi kwamba anaweza akawa ameokoka akiwa naye, sio kwamba ameipatia kanisani. Anaweza akawa ameokoka alishaathirika, si ndio kweli? Lakini sio kuupatia wapi? Kanisani. Hiyo tulikuwa hatuna hata wazo hilo. Kipimo cha mimba kilikuwa? Kulikuwa kupima mimba? Kupima mimba kulikuwa? Kwa vijana wanataka kuolewa. Vijana wanataka kuoa, tunapima mimba. Mimba karibu kwenye maji. Hilo lilikuwa halipo. Lilikuwa halipo. Na wala tulikuwa hatuwezi kwamba anaweza akawa ameshapigwa mimba. Hakuna. Ulikuwa ni msamiati ambao haukuwepo kanisani. Lakini leo sheria yetu pasta uruhusu kufunga ndoa, kufungisha ndoa mpaka wapime kipimo cha nini? Kwa nini? Halafu ningelikuwa binti, ningeliapili kabisa mpaka kwa askofu mkuu, nikasema hilo ni tusi, tumetukana. Tupime mimba. Ni kama mimi hapo mwanaume nipime mimba. Nimeitoa wapi mimba? Binti aliye mwaminifu na kijana wa kiume yote sawa. Wote ni mabikira. Kwa nini unanipima mimba bwana? Alisema mimi kwangu ni tusi. Unanipima mimba? Yaani unanipima mimba? Sijawahi olewa ni binti, halafu unanipima mimba. Mungu wangu. Lakini lazima tuwapime kwa sababu dunia imeingia wapi? Kanisani. Wanaleta ya duniani yote ndio iliyo kanisani leo. Siku moja kijana wangu alikuwa anaoa, tena mchungaji kijana chipukizi. Nikamwambia unapima. Unapima. Akapiga chenga mpaka ikafika siku ya kufunga ndoa. Anapiga chenga. Anapiga chenga. Nikamwambia mwangalizi, hakuna kufungisha hiyo ndoa mpaka wapime. Akaniambia hawajapima na siku ya harusi imeshafika na chakula kimeshapikwa na mbuzi wameshachinjwa. Nikamwambia nenda ukamwambie chakula wale, ndoa haifungwi. Haifungwi. Kweli wakala chakula. Sasa nisikilize nyinyi wachungaji. Hawa hii dunia kesho yake. Na nikamwambia mchungaji aende na mama mchungaji waende dispensary akapime kipimo cha mimba. Kwa nini anakataa kupima? Kasema mchezo ni mdogo tu. Kweli kabisa, ukaenda na mama mchungaji kabisa kabisa. Mama mchungaji akakodoa macho. Ndugu, alivyolambwa chenga haikujulikana. Wakaleta karatasi zinasema hana mimba. Haya, mwangalizi akafungisha ndoa. Miezi michache michache, wala haijapita wiki. Mwangalizi anasema wamepima na akanithibiti, wamepima na karatasi ninayo. Miezi michache kijana yuko sebuleni kwangu nakumbuka. Na mwangalizi yuko pale, nadhani kitu kama walikutana pale. Ananiambia mke wangu yuko hospitali. Yuko hospitali Anaumwa. Nikapiga simu kwa nesi mshirika wako. Nenda leba, no, nenda wodi ya wazazi. Ukatafute mtu anaitwa fulani bin fulani. Umsaidie, si mshirika wake unaona? Ukamsaidie mama mchungaji. Akaenda. Baadaye akanipigia, nimeenda, nimemkuta leba, nikasema leba, okay. Vipi? Ana tatizo labda ujauzito unaleta shida? Akasema ni siku zake za kujifungua zimefika vizuri. Nikamwambia toka huko wodini. Leba, Weka mikono yake juu ya huyo najisi. Akatoka. Nikamwambia pastor, niambie hapa hapa, hiyo mimba, huyo mtoto na amekomaa sawa sawa, nataka atoke tumboni, unieleze vizuri. Mimi hamna. Kaambia wewe, yule unanijua mimi. Siku hizi kwanza nimepunguza, nimeanza kuwa mchungaji siku hizi. Siku hizi nimeanza kuwa mchungaji. Waulize kabla sijawa mchungaji huko nyuma. Mimi nilikuwa yani gaidi mno. Sitaki ujinga kabisa kabisa. Sitaki ujinga kabisa kabisa. Maana nakumbuka kijana mmoja alikuwa ameyakoroga. Yuko sebuleni kwangu anakunywa chai. Nikamuuliza swali. Hii 1 2 3. Yuko anakunywa chai. Nilimwambia achia kikombe changu hapo. Acha. Akaiweka chini, hajaelewa. Alikuwa ameshika andazi anakula. Kaambia una akili, achia andazi langu. Hata kama umeshakula nusu, nusu weka hapa. Toka mahali hapa. Kaambia ondoka, sasa ujinga hapa. Ukiokoka hatuna urafiki tena. Bwana kaambia mchungaji usinichezee. Na bado ni kadogo kadogo naweza nikakanyanyua. Kaambia usinichezee. Nyosha maelezo. Sijui akaenda wapi akatoka wapi. Yakatoka wapi akaenda wapi? Nani aliyekuloga? Nani aliyekuambia uanze kutembea naye kabla hujaoana? Na wewe ni mchungaji, unachunga kondoo, una waramba na kuramba hapa. Wewe una akili sawa sawa? Alafu Mungu ashukuriwe. Tukamtenga hapo, akakimbilia huko, fukuza huko, kaenda huko, na mtoto waliyemzaa Mungu akaamua asiishi. Nikasema afadhali. Kwa sababu angeliishi, angelijiona ni mshindi. Sasa kwa kuwa na mtoto ameondoka, mimi nimeshinda. Kwa sababu hakuna baraka juu ya ndoa yake. Hakuna baraka. Hivi waliobariki, haya nenda mkazane, alafu mtoto akiishi, mara yake baraka hiyo imeshika. Mtoto akiondoka, mara yake baraka imemkataa. Kipimo cha mimba. Hebu sikiliza walivyotuchezea. Sasa wamama mnaweza mkanisaidia. Hivi walicheza mchezo gani? Maana mwangaliza na karatasi inayosema hana mimba. Huku mama mchungaji kajifungua miezi 3 kwenye ndoa na mtoto amekomaa. Walituchezeaje? Waliweka maji au walipeleka mkojo mwingine? Unajua waliweka nini? Inawezekana walihonga. Sasa hapo kuna mchezo. Sasa na mimi unajua dhambi inatufanya tuwe na akili wakati mwingine. Na mimi nikaondoka na akili nyingine, nikasema aha, hapo mmetuchezea, sasa wanichezee tena. Nikasema kuanzia sasa kanisani kwangu tunapotaka kipimo cha mimba hutuletee kipimo. Unakwenda na mwanamke niliyemwamini akakusimamia, unavua mbele yake, unaukojoa na uona. Kwa sababu gani? Kwani unapoenda kwa daktari wewe umfulie? Sasa kumfulia mama mchungaji kuna shida gani? Usinifulie mimi, umfulie mama mwenyekiti au mke wangu. Unaokojoa chaa anauona, alafu unaweka kwenye kichupa anaushuhudia, alafu anakusindikiza mpaka maabara akausimamie huo mkojo ili tuwe na uhakika. Kwa nini? Ni wajanja hawa, wanatufanyia ujanja, maana dunia imeingia kanisani na ujanja mwingi. Kwa hiyo wanaanza kutuchezea. Unafunga ndoa miezi mingapi unasikia wamezaa mtoto? Aibu! Wanachafua madhabahu. Alafu wakati mwingine ukianza kuwahi ulivyokuwa hapo unawaombea, unawaombea, unaweka mikono ya baraka, unatamani Bwana ibadilishe hiyo mikono ya laana. Nini kuchafua madhabahu ya Bwana? Dunia imetuvamia. Haya ni mambo ya duniani ya kuonjana kabla ya kufunga ndoa, lakini kanisani kwetu yamekolea. Dunia imelivamia kanisa na inalivamia kwa kasi na inaliharibu vibaya mno. Yanayofanyika duniani ndiyo yanayofanyika kanisani. Hatuyataki kwa jina la Yesu, tunayakataa kwa jina la Yesu, na wote kwa pamoja tuyakatae kwa jina la Yesu, maana tunataka kulirudisha kanisa kwa Bwana na kurudisha heshima ya Yesu ndani ya kanisa lake. Na kwa sababu tunataka heshima ya Bwana irudi ndani ya kanisa lake, lazima wote kwa pamoja tuseme dunia, Tujenge ukuta unaolitenganisha kanisa na dunia.